Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mzuri na siku nyingine ambayo imekubalika mbele za Bwana, Jumapili nzuri ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 ambayo Mungu ameichagua, na leo tumepata kibali. Ratiba yetu imebadilika kidogo, lakini yote sifa na utukufu ni kwa Mungu. Amina. Leo tutaanza na kipindi cha wanafunzi na maandiko. Kama nadhani kila mmoja alishapata taarifa. Mwalimu atakayesimama leo ninaitwa Mwalimu Oscar Chalamila katika kipindi hichi cha wanafunzi na maandiko. Amina. Basi kabla ya yote tungependa kumtanguliza Mungu katika kipindi hichi asimame mwenyewe. Amina. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda na wakati huu Baba. Tazama watoto wako Mungu, tupo tayari asubuhi Mungu kwenda kupokea kile ambacho umekiandaa asubuhi ya leo. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba ututangulie wewe kama kiongozi wetu na msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ukatutie nguvu na kutuwezesha, maana hatuwezi pasipo nguvu zako. Baba, tunaomba upate kutamalaki asubuhi hii ya leo Baba. Ukaniongoze niliyesimama hapa, ukanitumie kama chombo chako tu, lakini wewe ndio ukaseme na watu wako Baba. Lakini pia tunaomba kila mmoja wetu anaenda kusikiliza Mungu ukamsaidie kupokea kile ambacho Mungu umekiandaa. Tunaomba yoyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Somo la wiki hii linasema kweli kuhusu Mungu, na tutaangalia katika kitabu cha Ayubu sura ya 38. Tutasoma kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7. Tutaruka tutaenda mstari wa 18, wa 19, tutaruka kwenda katika mstari wa 36. Lakini kweli ya Biblia inasema yupo Mungu mmoja wa kweli anayejifunua kwetu kama Mungu mtakatifu atupendaye na atakaye tumpende na kumtumikia yeye. Amina. Mstari wa kukumbuka tutaangalia kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ambao unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina. Basi ningependa kumkaribisha mwanafunzi yoyote aliyopata hiyo sura ya 38 ya kitabu cha Ayubu asome kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 7, ataruka ataenda wa 18, wa 19, atamalizia mstari wa 36. Kama ambavyo tumeona kwenye sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7, wa 18, wa 19 na 36 ambao unasema, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya sema, kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake, kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au nani aliyeweka jiwe lake pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Umeyafahamu mapana ya dunia? Haya sema, ikiwa unayajua hayo yote. Iko wapi njia ya kuyafikia makao ya nuru? Na giza pia mahali pake ni wapi? Je, ni nani aliyetia hekima moyoni? Au ni nani aliyetia ufahamu rohoni? Kama ambavyo tumeona Mungu alikuwa anamuuliza maswali Ayubu katika sura ya 38 baada ya majibizano aliyokuwa nayo Ayubu pamoja na watu mbalimbali pamoja na nafsi yake, alikuwa akijiuliza vitu mbalimbali. Kuhusu somo, Biblia inatuambia juu ya Mungu mmoja wa kweli na jinsi tunavyoweza kujua kwamba yeye yupo. Mungu alimuuliza Ayubu maswali kadhaa kumfikirisha kuhusu nafasi ya mwanadamu na nafasi ya Mungu ulimwenguni. Mungu alimkumbusha Ayubu kwamba hapaswi kuwa na shaka juu ya kuwepo kwa Mungu. Wengi najua tunafahamu stori ya Ayubu. Ukisoma kuanzia Ayubu kwenye sura ya kwanza inaonyesha ni kwa namna gani alivyopitia baadhi ya mateso. Alipoteza familia yake, alipoteza watoto, alipoteza mifugo, alipoteza na mali mbalimbali. Katika vile vitu vyote Ayubu alivyopoteza, tunaona alisema kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Lakini Ayubu kama mwanadamu, wakati ulipokuwa unazidi kwenda, alianza kuwa na wasiwasi. Maana alikuwa akimuomba Mungu lakini hakuyaona majibu yale ambayo alikuwa anayaomba. Kwa hiyo alianza kuwa na wasiwasi kama mwanadamu kwamba inakuwaje sasa, mbona namuomba sana Mungu lakini sioni majibu. Alianza kujiuliza nafsini mwake. Mfano ukiangalia katika Ayubu 6:9 mpaka 10, aliamini faraja au mwisho wa mateso yake ni Mungu kuichukua roho yake. Kwa hiyo Ayubu alishaanza kuwa na maswali au alianza kujiuliza vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha amekwisha kata tamaa ya kwamba sasa huyu Mungu ambaye nilikuwa namtegemea yuko wapi? Ilifika wakati akaamini kwamba mwisho wa mateso yake anayopitia ni yeye kuchukuliwa roho yake, asiwepo tena duniani. Aliona kwamba ndilo suluhisho. Ambapo na kiukweli kuna watu kweli unaweza tukawa tunapitia tabu tukaamini kwamba Mungu sasa hapa inabidi tu anichukue. Lakini pia sura hiyo ya 6 mstari wa 13 aliamini kwamba hana msaada tena na hatofanikiwa tena. Tunaamini kwamba kabla ya mateso yake kumpata Ayubu, kuna kipindi alikuwa na kipindi ambacho alifurahi sana akiwa na mali nyingi, alikuwa ni mtu tajiri. Kwa hiyo baada ya kuchukuliwa alianza kuamini kwamba sasa mafanikio hayatokuja tena, kwamba kulikuwa kuna kipindi cha mafanikio, sasa ni kipindi cha mateso mpaka kufa kwangu. Kwa hiyo aliamini kwamba hakuna tena msaada na hakuna tena kufanikiwa ambapo alikuwa napo awali. Lakini pia sura ya 3, ukisoma sura ya 3, alitamani angekufa tokea tumboni mwa mamaye, kwamba hapa anasema laiti bora ningekufa tumboni mwa mama yangu nisingetoka. Kwa hiyo aliwaza sana vitu vingi vingi ambapo vilionekana kwamba anayupo katika hali ya kukata tamaa. Lakini pia tukisoma sura ya 3 hiyo mstari wa 21 alisema mbona wanaongojea mauti hawaipati? Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu ambaye anaitamani mauti lakini mauti haimpati. Akasema watu wanaongojea mauti wangelifurahi laiti wangeliona kaburi, kwamba hata yeye alifurahia sana endapo angeliona kaburi anaenda kuzikwa kupumzishwa, lakini sasa hakuiona. Lakini tunaposoma sura ya 4 kuanzia mstari wa 3 na wa 4, kuna mtu aliibuka anaitwa Elifazi, alimuuliza maswali mbalimbali. Akamwambia umewafundisha wengi, kwamba yeye Ayubu kipindi kile alipokuwa na mali, ana mafanikio, mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye aliwafundisha watu wengi. Umeona? Akamwambia maneno yake yamewategemeza aliyekuwa anaanguka. Lakini pia huyu Elifazi anamuuliza, anamwambia maneno yako ndo aliwategemeza watu wengi waliokuwa wanakaribia kukata tamaa na kuvunjika moyo wakainuka. Akamwambia leo yamekufika wewe nawe wafa moyo. Akamwambia sasa leo wewe ndo yamekupata, leo na wewe ndo unakufa moyo, wakati wewe ndo ulikuwa unatuambia sisi tusikate tamaa, tusivunjike mioyo. Imekuwaje sasa mtu wa Mungu unavunjika moyo? Lakini ukisoma sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9, Ayubu kuna vitu alivyoongea pia ambapo alionekana kana kwamba Mungu amejificha. Aliamini kwamba mwanadamu anapokuwa anamuomba Mungu akiwa hapa duniani, aliamini kwamba Mungu atakuwa amsikii. Akasema natamani ningefika huko kwako juu, nikutane na wewe uso kwa uso, nianze kukuelezea shida zangu. Lakini nikienda nyuma haupo, nikienda mbele haupo, nikirudi nyuma haupo, nikienda kushoto sikuoni, umejificha kulia, uko mbali. Kwa hiyo aliamini kwamba Mungu yuko mbali, angetamani kwamba sasa labda angekutana naye uso kwa uso ndo angemueleza shida zake. Kwa hiyo ile mitazamo aliyokuwa nayo Ayubu ilionyesha tayari ana mashaka juu ya nani? Juu ya utendaji wa Mungu. Lakini pia baadhi ya watu waliokuwa wanakuja kumuuliza walisema maneno ya kumkatisha tamaa, pia mke wake na wale jamaa zake waliokuja wanamuuliza kwamba wewe si mtu wa Mungu, imekuwaje sasa leo yamekufika hivi na hivi? Kwa hiyo vile vitu vilianza kumkatisha tamaa katika dhiki aliyokuwa anapitia. Kwa hiyo sasa ndipo Ayubu alipoanza sasa kuibua naye na wasiwasi, kuanza sasa kuona kweli kama Mungu hayupo. Sasa hapa ndipo Mungu anapomjia kwenye hii sura ya 38 na kuanza kumuuliza maswali. Kwamba baada wamejibizana na nafsi yake, alikuwa na mgogoro wa nafsi, alikuwa na mgogoro na watu wengine, Mungu ndo anakuja kumuuliza, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Ayubu anaulizwa, haya sema kama ukiwa unaufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake? Mungu sasa anamuuliza maswali mbalimbali ili atakavyoangalia hayo maswali, atakapojijibu ndipo atakapojua kwamba Mungu yupo, kwamba Mungu yupo karibu wala hayupo mbali, na siku zote yupo karibu na watu wake. Ndio maana sura hii inatuonesha kwamba Mungu yupo. Anasema Mungu ni muumbaji na Bwana na mwanadamu aliye kiumbe hatakiwi kumhoji muumbaji. Kwa hiyo Hapa hii sura inatuonesha Mungu yale maswali alikuwa anamuuliza Ayubu, lengo lake kumuonesha kwamba wajibu wa Mungu ni upi na wajibu wa mwanadamu ni upi. Tunapopitia mateso kama wanadamu, wajibu wetu ni kumuomba Mungu. Yaani sisi hatuna wajibu mwingine kuanza kuhoji kwamba Mungu hayupo au hayupo. Sisi tunamwamini Mungu wetu. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama watakatifu au watu tuliookoka au kama wanadamu, sisi wajibu wetu ni kumuomba tu Mungu pasipo kukata tamaa. Ndio maana ukisoma hata Injili, vitabu vingi vimeandika, Yesu mwenyewe akasema imetupasa kumuomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Hata Paulo naye anasema tusikome katika kuomba. Kwa hiyo maombi inabidi yawe ya kila siku, japokuwa hatuoni matokeo, lakini sisi tukuwe watu wa kuomba, tusikate tamaa. Huo ndio wajibu wa mwanadamu. Lakini wajibu wa Mungu yeye ni kutekeleza au kujibu maombi yetu. Kwa hiyo haijalishi anajibu kwa wakati gani, huo ni wajibu wake. Asipotujibu haimaanishi kwamba sisi tutaanza kujiuliza kwamba yuko mbali au hayupo amejificha. Hapana, huo sio wajibu wetu. Wanadamu tunakuwa katika hali ya kupitia tabu na mateso kwa sababu tupo katika ulimwengu ambao una asili ya dhambi. Tangu dhambi ilipoingia duniani kumekuwa sio mahali salama. Haijalishi ni mtakatifu, haijalishi sio mtakatifu. Kuna vitu tutapitia ili mradi viweze kutujenga kiimani, ambavyo hivyo vitu tukivipitia sisi hatuna haja ya kwanza sasa kujiuliza kwamba Mungu yuko wapi. Tunaamini kwamba kila mtu kuna kitu anapitia katika maisha yake ambacho kinamtafakarisha kuhusu uwepo wa Mungu. Akiangalia hicho kitu anakuwa anajiuliza kwamba labda Mungu hayupo. Sasa labda nikutie moyo kwamba wajibu wetu sisi ni kumuomba Mungu. Tangu dhambi ilipoingia duniani pamekuwa ni sehemu ambapo shetani anatumia hiyo nafasi ili kutudhoofisha, ili kututoa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tusiwe watu kukata tamaa, tusiwe watu wa kufadhaika. Kila mtu anapitia changamoto mbalimbali, lakini kupitia changamoto na kutokujibu changamoto anayopitia katika maisha yake. Kwa hiyo unaopitia hivyo hivyo, kuna mtu anapitia nyingine ambayo naye anaichukulia kwa ukubwa huo huo unaochukulia wewe. Kuna mwingine anapitia changamoto hiyo hiyo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, hatotuacha, atatujia kwa wakati wake aliokusudia. Hatupaswi kuanza kuhoji kwamba Mungu ametuacha wala Mungu ametutupa, lakini Mungu kwa wakati wake hataturudia. Ndio maana hata Isaya anasema kwamba kwa kitambo kidogo nitajitenga nawe, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kwa hiyo sisi tuamini kwamba haijalishi umepitia miaka 10, ni kitambo kidogo tu. Sababu akikurudia unawezekana ukafurahia furaha ndani ya miaka 50 kuliko tabu uliopitia miaka 10. Kwa hiyo ni kitambo kidogo ukilinganisha na Mungu atakavyokurudia, kama ambavyo anavyosema Nabii Isaya. Nilijifunza kwa mtu mmoja, yeye alikuwa ni meneja, anamiliki kampuni au taasisi fulani, anaitwa Michael, ni Muhispania. Alipokabidhiwa ile kampuni ile taasisi ikiwa inapitia kipindi kigumu sana, haijaleta matokeo sawa sawa na watu walivyotarajia. Kwa Waswahili wanasema kibarua kilikuwa kinaota nyasi. Kibarua sasa kipo katika hali ngumu. Sasa waandishi walimuuliza, imekuwaje tangu ulipochukua wewe nafasi tumeanza sasa kuwa na tunaona hatuoni matokeo mazuri. Alichojibu akasema, nadhani katika maisha uzoefu mgumu unakufanya uje kuwa imara zaidi. Kwa aliamini kwamba uzoefu mgumu unaopitia katika maisha ndio unaokuimarisha baada ya kupitia uzoefu huo. Endapo Mungu atatupitisha katika uzoefu mgumu, anatujenga. Ndio maana tunasema dhahabu ili ije kuwa inang'aa lazima ipitie kwenye moto. Kwa hiyo ikiwa tunapitishwa kwenye moto, tunapitia taabu au dhiki, isiyo sababu ya kwanza kukata tamaa, kwa sababu ni kipindi ambacho kidogo tu tunachopitia. Lakini Mungu ni mwaminifu, atakuja kuturudia kwa wakati wake, na tutaona kwamba kuna wakati tuliopitia kwamba labda kama Mungu hakutuweka kwa bahati mbaya, bali alituweka kwa makusudi yake. Lakini pia tunapopitia wakati mgumu, Mungu anataka ajichukulie utukufu. Laiti kama tutakuwa tunaishi tu kwenye kipindi cha raha, tutasahau kumshukuru Mungu. Ndio maana hata Daudi naye alipopitia kipindi cha taabu, baada ya kumuona Mungu akamwambia kwamba nitakutangaza kwa mataifa, nitatangaza sifa zako. Kwa hiyo sifa zinakuja baada ya kupitia kwenye tabu na kuyaona matokeo mazuri. Basi tutaangalia katika paragrafu inayofuata. Paragrafu hizi sasa zinaonesha kwamba ushahidi wa uwepo wa Mungu, kwamba sio kwamba Mungu hayupo kama ambavyo watu tunavyokuwa tunatafakari. Hapana, Mungu yupo na kuna ushahidi mbalimbali. Anasema kuna ushahidi kila mahali kwamba Mungu yupo. Mmojawapo ni kwamba uumbaji wake unatangaza kwamba Mungu yupo, muumbaji mwenye hekima yote na mwenye nguvu, kama vile ambapo Zaburi ya 19 mstari wa kwanza anavyosema kwamba mbingu zinahubiri utukufu wake Lakini pia anga inaonesha kazi ya mikono yake. Kwa hiyo tukiangalia mbingu, tukiangalia anga, ni vitu ambavyo vinatuambia kwamba uumbaji wa Mungu upo, vinatuhubiria. Ukiangalia mbingu ndo kama alivyoambiwa Ayubu kwamba atuoneshe misingi ya mbingu iko wapi, ni nani aliyeifanya. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba hii haikufanyika kwa mikono ya binadamu, kwamba yupo aliyeifanya ambaye sio wa kawaida. Ukiangalia mbingu, ukiangalia anga, vinatutafakarisha kama ambavyo Zaburi, mtunzi wa Zaburi anasema. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu ni ushahidi tosha ya kwamba Mungu yupo, na ushahidi tosha ya kwamba Mungu alifanya kazi zake kama ambavyo tunaziona, anaishi kama ambavyo tunafahamu watakatifu. Lakini pia anasema ushahidi mwingine kwamba Mungu yupo unaweza kupatikana ndani ya neno lake katika Waebrania 11 mstari wa 6. Ukisoma Waebrania 11 mstari wa 6, mwandishi wa huu waraka anasema kwamba pasipo imani haifai kumpendeza Mungu, maana wote wamwendao lazima waamini kwamba yeye yupo na humpatia thawabu wote wamtafutao. Sasa hapa maana yake Mungu kumbe anajiaminisha kuwepo kwake kwa imani. Tunaamini kwamba Mungu yupo. Kwa ushahidi wa imani ni ushahidi tosha ya kwamba Mungu yupo. Amina. Mwandishi anasema mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Sisi tumemwendea Mungu. Tupo mahali hapa. Kwa hiyo kwa sababu tupo mahali hapa, hatupo kwa bahati mbaya. Inabidi tuamini ya kwamba yeye yuko. Mungu anafurahia kujifunua kwa wanadamu. Ushahidi mkuu kuliko wote wa Mungu ni ushahidi wa imani kama ambavyo tumesema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, kama anavyosema kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, lakini na mambo pia tuna uhakika pia wa mambo yasiyoonekana. Mungu haonekani, si ndio? Sisi inabidi tuwe na uhakika kwa uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuna ushahidi wa aina mbili, ushahidi wa uumbaji wa Mungu na ushahidi wa imani. Tutakuja kuangalia tena ushahidi mwingine huku mbele. Lakini pia anasema Mungu ni pendo, lakini pendo si Mungu. Ipo tofauti. Huwezi kuelekeza sala kwa pendo. Pendo halina akili na hivyo halina uwezo wa kusikia wala kuitikia. Lakini pia mwandishi hapa anaonesha kwamba Mungu ni pendo. Anaonesha sasa pia anatumia pendo au upendo kama ushahidi wa uwepo wa Mungu, lakini kama tabia ya Mungu. Kwa tunaweza tukatumia upendo kama ushahidi wa uwepo wa Mungu, lakini pia kama matunda au matokeo ya uwepo wa nani? Ya uwepo wa Mungu. Ndio maana atuambia Mungu ni pendo, lakini pendo si Mungu. Kwa maana yake anamaanisha nini? Pendo halijafikia uwezo au utukufu wa Mungu, kwamba pendo lenyewe ndio limetokana na nani? Limetokana na Mungu, kwamba asingekuwepo Mungu basi upendo usingekuwepo. Basi mwanadamu anaweza akajiuliza kwamba kama anasema upendo si Mungu, lakini Mungu ni pendo, basi inawezekana hata sisi sababu wanadamu tunapendana, akasema sisi mbona tunapendana? Basi huu ushahidi kwamba unawezekana upendo ukatumia kama ushahidi tosha wa Mungu kutokuwepo, kwamba hata sisi wenyewe wanadamu tunaweza tukapendana pasipo yeye kutupenda. Hapana, Mungu ni mwanzilishi wa upendo. Sisi tunaakisi tabia zake kama wanadamu. Ndio maana amesema ametuumba kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo vile vitu ambavyo tabia alizokuwa nazo ndipo ambazo na sisi pia tunaziakisi. Kwa hiyo sisi sio kwamba ndio waanzilishi wa upendo. Mwanzilishi wa upendo ni Mungu. Lakini tabia zile zote za upendo, kwamba upendo ufadhili, upendo sio uvumilia, upendo sio hauwezi kuhusudu, hizo zote ni tabia nzuri. Lakini Mungu amezidi hizo tabia zote za upendo. Ndio maana anasema pendo si Mungu, lakini Mungu ni pendo. Vivyo hivyo kwa ulimwengu wa asili, ulimwengu wa asili si Mungu. Pia anazungumzia kwamba kuna ulimwengu wa asili, lakini ulimwengu wa asili si Mungu. Upo ulimwengu wa asili ambao tunashuhudia. Mfano watu wanaosoma falsafa mbalimbali wanasoma, kuna baadhi ya mitazamo na nadharia zinaitwa law of nature, ndio vitu vinavyozungumzia asili. Wao wanaamini vitu tu vimetokana kwa asili. Lakini mwandishi anatuambia ulimwengu wa asili ndio upo, lakini ulimwengu si Mungu, ulimwengu wa asili. Kwa Mungu amezidi hata yenyewe asili ambayo watu wanaisoma na kuamini kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu Mungu ni pendo, ndio maana alimuumba mwanadamu. Pendo linatamani ushirika. Kwa hiyo kuwepo sisi duniani ni kwamba Mungu ametupenda, ndio maana ametuweka hapa duniani. Kama ambavyo Yohana pia anasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa hii paragrafu inayofuata inaonesha udhihirisho au tunasema udhihirisho wa upendo wa Mungu.
Au tunasema manifestation of God's love, udhihirisho wa upendo wa Mungu. Kwamba sasa kwa sababu Mungu yeye ndo mwanzilishi wa upendo, upendo wake sasa una madhihirisho mbalimbali. Tutaangalia vitu viwili ambavyo vinadhihirisha upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu unajidhihirisha katika namna mbili. Cha kwanza katika ukombozi wa mwanadamu mwenye dhambi, na upendo wa pili kurudishiwa ushirika na Mungu. Hizo ndiyo madhihirisho ya upendo wa Mungu, kwamba kuna ukombozi wa mwanadamu ambaye alitenda dhambi na kuwa na hakustahili mbele ya Mungu, lakini pia kurudishiwa ushirika na Mungu. Mwandishi anasema kwamba Mungu ni mtakatifu na hakuna dhambi yoyote inayoweza kusimama uweponi mwake. Hii inaeleza ni kwa nini ipo haja ya mpango wa wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu yeye alitenda dhambi na yupo katika asili ya dhambi, hawezi akamkaribia Mungu akiwa katika asili ya dhambi, sababu Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo ili sisi tumkaribie Mungu ilihitajika ufanyike wokovu. Kwa hiyo Mungu akadhihirisha wokovu kupitia nani? Kupitia mwanawe, ili sisi tustahili kusogea mbele zake. Kwa hiyo ni upendo tosha, kwa sababu sisi ndio wenyewe tulioitaka hii dhambi tukatenda. Sio Mungu aliyotuumba alituambia tutende dhambi. Kwa sababu tumetenda wenyewe, lakini hatujajiokoa wenyewe ili tumrudie Mungu ambaye tulijitenga kwa dhambi. Yeye mwenyewe ndo alikuja akamtoa mwanae ili aje kuturudisha karibu naye. Kwa hiyo ni upendo tosha ya kwamba Mungu ameturudisha. Lakini pia kama ambavyo Warumi imeonyesha kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu wote tumetenda dhambi wanadamu, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hatuwezi kumsogelea. Ilihitajika itolewe sadaka ambayo itatusogeza karibu na Mungu, na ndiyo sadaka ya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo ambayo tumeona kwenye Yohana 3:16. Lakini pia anasema haiwezekani uwepo ushirika kati ya Mungu na wanadamu mpaka dhabihu iwe imetolewa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu aliyefanyika kuwa dhabihu kamilifu kwa ajili ya dhambi. Wote watakaomkubali kuwa mwokozi wao wanaweza kuwa na ushirika na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mwandishi anasema kuna madhihirisho mengine au udhihirisho mwingine ni udhihirisho wa kurudishiwa ushirika na Mungu. Kwa sababu tayari tumekwisha kutenda dhambi, tumepoteza ushirika na Mungu. Baada ya kutukomboa akafanya tena juhudi ya kurudisha ushirika. Ndio maana akatujalia Roho Mtakatifu ambaye anakuja ndani yetu, manake Mungu anashuka, anakuwa na ushirika na sisi. Lakini tulipokuwa kwenye dhambi, huyo Mungu hakuwa na ushirika na sisi sababu ya ashikamani na dhambi. Lakini baada ya kuja kutusafisha na maovu yetu, ndio maana Mungu anakuja kufanya makao na kutengeneza ushirika. Mfano ukisoma hata katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, pale anaposema kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake ili tusihesabiwe tena dhambi. Kwa hiyo Mungu, sisi tumemkosea Mungu, lakini Mungu ndo akaja kujishusha, kujipatanisha na sisi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ni mfano tosha, mfano mtu aliyeajiriwa, ameajiriwa na bosi wake, akamkabidhi gari. Bwana, nimekukabidhi hii gari ili mradi uwahi kufika kazini saa 12 ufike ofisini. Lakini yule mtu akafika saa 1. Bosi anamuuliza, imekuwaje umefika saa 1? Akamwambia ni gari ulionipa hiyo ndio imenisababisha nifike saa 1. Gari yenyewe mbovu. Akamwambia basi haina shida, kwa sababu umevunja masharti nitakushusha cheo. Akamshusha cheo yule mtu, akawa anaendelea kulipwa mshahara wake, lakini ameshushwa ile nafasi aliyopewa. Lakini baada ya muda yule bosi akaona haiwezekani bwana, siwezi nikawa na ugomvi na mfanyakazi wangu. Bosi anajirudi kama yeye ndo amekosea. Mfanyakazi wangu, naomba unisamee mimi, naomba nikurudishe katika ile nafasi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinaashiria kwamba kuna upendo wa Mungu kwa wanadamu. Amina. Mwandishi anaonyesha ushahidi ulio hai, lakini pia tunaangalia ushahidi mwingine ukiachana na ushahidi ambao tumekwisha kuona. Anasema, je, unatambua kwamba wewe ni ushahidi ulio hai kwamba Mungu yupo? Umeshawahi kujiuliza kwamba wewe pia ni ushahidi ulio hai kwamba Mungu yupo? Anakuuliza. Anasema upo ushahidi mwingine mwingi unatuzunguka pande zote kila mahali, lakini wewe mwenyewe ni ushahidi tosha unaouhitaji ili kudhihirika kwamba Mungu yupo. Jitazame mwenyewe. Kama ukinyoa nywele zako zinakuwa tena, kama ukijikata kidole kinapona, pua yako hunusa, masikio yako husikia, macho yako huona na vidole vyako huhisi. Wewe hula chakula kinaingia tumboni mwako na kigeuka kuwa nyama na mifupa, hivyo hukufanya uishi. Hivyo hukufanya uishi. Unapumua hewa na hiyo pia hukufanya uishi. Kwa kuna vitu ambavyo, tabia ambazo mwanadamu anazifanya ambazo sio tabia za kawaida ambazo yeye kwa akili zake hawezi kufanya. Kwa hivi vitu vyote vya kupumua, vya kunusa, vya kushika, yani kazi zote tunazofanyika katika mwili wetu ni ushahidi tosha ya kwamba yupo Mungu anayeviongoza hivyo vitu katika miili yetu. Havifanyiki katika hali ya kawaida. Amina. Mikono yetu inaweza kushika vifaa ili tuweze kufanya kazi. Akili zetu zinaweza kufikiri, hivyo tunaweza kufahamiana, na ndimi zetu zinaweza kutengeneza maneno, hivyo tunaweza kuzungumza kila kitu, kila mtu na mwenzake. Tunaweza kusimama kwa miguu miwili pasipo kuanguka. Kwa hiyo hivi vitu vyote ambavyo mwanadamu anavifanya, kazi ya mikono, kusimama kwa miguu, kuwa na ushirika na mtu mwingine, ni madhihirisho tosha ya kwamba Mungu yupo kupitia wewe. Ukajiangalia wewe mwenyewe, ukajitathmini mwenyewe, ukadhihirisha, ukiangalia kwamba hivi vitu havifanyiki katika namna ya kawaida. Ndio maana watu wote wanapokuwa wanaangalia maisha, anaweza akaona kwamba maisha yanawezekana katika namna ya kibinadamu, lakini inapokuja swala la kifo ni swala ambalo lipo nje ya uwezo wa kibinadamu. Utaishi, lakini Mungu atakapochukua pumzi yake hakuna anayeweza tena kukurudishia. Kwa hiyo hayo matukio yote ya kuishi na matukio ya kufa kwa mwanadamu ni udhihirisho tosha ya kwamba Mungu anajidhihirisha uwepo wake kupitia wewe unavyoishi. Amina. Sasa hebu fikiri, je, hayo yote yalitokea kwa bahati tu? Hayo yote ambayo tumeyazungumza, tabia za mwanadamu, yalitokea kwa bahati? Wewe umefanywa kwa namna ya ajabu kuliko gari, kama ambavyo hata Zaburi anasema kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha ambayo haifikiriki katika hekima ya kibinadamu. Lakini mtu akisema kuwa gari lilitokea kwa bahati tu au lilijitengeneza lenyewe, ungemwita mpumbavu. Kwa hiyo endapo leo utaliona hata gari ile ambalo linatembea, afu mtu akakwambia lile gari lijitengeneza lenyewe, linatembea lenyewe, utamwona yule mtu ni mpumbavu, kwa sababu inajulikana kwamba lile gari limefanywa kwa nini? Kwa kazi ya mikono ya mtu, kuna mtu alitengeneza. Kwa hiyo kwa namna hii anauliza maswali ili mradi tujitafakarisha ya kwamba kila kitu kilichopo ni kazi ya mikono fulani. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwepo, kama hili jengo letu, kwamba kuna watu walilijenga, si ndio? Kwamba ni matokeo ya mikono ya kazi ya watu fulani. Kwa hiyo ikiwa tunajua kwamba hakuna mwanadamu anaweza kumuumba mwanadamu mwenzake, tujue kwamba ni kazi ya mikono ya Mungu ambaye sasa yeye ndo anajiaminisha kwamba yupo kupitia maisha yetu. Sasa kwa namna hiyo hiyo ambayo tunaweza tukamuita mpumbavu mtu ambaye amesema gari lilijifanya lenyewe, pia naweza tukamuita mpumbavu mtu ambaye anasema hayupo Mungu, kama Zaburi sura ya 14 mstari wa kwanza inavyosema kwamba mpumbavu husema kwamba hakuna Mungu, si ndio? Kwa hiyo kama ambavyo tunaweza tukamuita mtu mwingine mpumbavu ambaye anasema kitu kingine kimejifanya chenyewe, lakini pia tunaweza tukamuita mtu huyo kwamba mpumbavu anayesema hakuna Mungu. Amina. Anasema bado kuna walimu wanaotuambia kwamba hakuna Mungu. Mungu atusaidie kwa kweli walimu. Kwamba kuna baadhi ya masomo tunayofundishwa ambayo yanatuambia kwamba Mungu hayupo, kwamba mwanadamu hana muumbaji, kwamba alitokea kwa bahati tu. Wao huita nadharia ya mageuko. Nadhani tumejifunza sana nadharia, yani mitazamo mbalimbali. Wanasema nadharia ya mageuko au wanasema theory of evolution, ya mabadiliko. Wanasema kwamba viumbe hai wote walitokana na chembe moja ndogo ya uhai iliyoendelea kujizalisha na kujizalisha na kubadilika na kubadilika mpaka zikawepo aina zote za viumbe hai tunazoziona duniani leo. Kwa hiyo wao science inaamini, na walimu wamekuwa wakitufundisha sana, yamkini hata mimi nimewafundisha wanafunzi wangu kwamba wanadamu uwepo wao ni kutokana na chembe ndogo ndogo ambazo zilianza chembe hai. Wanaamini tu vilitokea vichembe duniani vikaanza kujizalisha, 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 chembe hii ikawa mnyama fulani, chembe hii ikawa mwanadamu, chembe hii ikawa kiumbe fulani. Kwa wao ndivyo wanavyoamini. Na mwanzilishi wa kwanza ni huyu mwandishi mashuhuri sana anaitwa Charles Darwin, ndio alikuja na huo mtazamo. Anasema hizi chembe zimetokana kwa sababu mwanadamu, kwa sababu hizi chembe, kwa sababu gani chembe fulani imekuwa mwanadamu, chembe fulani imekuwa mnyama fulani? Anasema kwamba ni uwezo wa zile chembe kupambana au kuadapti mazingira husika. Kwa maana mwanadamu alitokea kwa sababu ile chembe iliweza kupambana kwenye mazingira ikajipambanua ikawa mwanadamu, na chembe nyingine ilijipambanua yenyewe ikawa simba, na chembe nyingine ikajipambanua ikawa chui. Kwa hiyo ni uwezo wa hiyo chembe yenyewe kujipambanua kulingana na mazingira husika. Ndio maana wengine wakawa wanyama, wengine tukawa wanadamu. Kwa Kwa ni mitazamo ambayo wasomi mbalimbali wamekuja na mitazamo hiyo kuonesha ya kwamba Mungu hayupo, na masomo yameingizwa na tunafundishana na tunakariri na tunaenda kuyajibu kwenye mitihani. Kwa hiyo tunaona nao pia naweza tukawaita wapumbavu wanaozungumza vitu kama hivyo. Haiwezekani tu chembe itatokea hivi hivi afu tukasema kwamba imejipambanua, sijui imebadilika ikaja kuwa kiumbe hai. Cha ajabu ni kwamba hawawezi kutuambia hiyo chembe ya kwanza ya uhai ilitokea wapi. Hawawezi kuelekeza. Kwa hiyo wao watasema tu kuna chembe, lakini hawajui chembe hiyo ilitokea wapi. Imejitengeneza yenyewe na hiyo chembe, nani aliitengeneza? Nani anaibadilisha kutoka katika hiyo hali na hali nyingine? Kwa hiyo wao tu wamefikiria chembe, lakini hawajaangalia chimbuko la chembe na mabadiliko ya hiyo chembe ni nini kilichokuwa nyuma yake. Kwa hiyo maarifa mbalimbali yamekuwa ni sababu ya kuwatoa watu katika imani ya kuamini uwepo wa Mungu. Ndio maana hata Danieli alisema kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka, na maarifa ndio yamekuwa mengi, sio yote, ijapokuwa ni muhimu. Ndio maana Mungu akasema tusimwache elimu aende zake, tumshike sana. Kwa hiyo Mungu anasema tusome tutambue, lakini vile vitu tunavyojifunza vinavyotuongezea maarifa au ufahamu isiwe sababu ya kutuaminisha kwamba Mungu hayupo, bali viwe sababu vya kutuelezea zaidi uwepo wa Mungu ambaye tunayemwamini au tunayemwabudu. Amina. Wapo watu mbalimbali, wasomi mbalimbali ambao walikuja wakaelezea kwamba Mungu hayupo, lakini kwa kweli yaliyowakuta wanadamu wataendelea kujifunza uwepo wa Mungu. Mfano, kuna msomi mkubwa alikuwa ni mwandishi wa habari wa Jamaica anaitwa Christina Hewitt. Huyu ni msomi ambaye tunajua waandishi wa habari huwa wana tabia ya kusoma majarida mbalimbali au kusoma nakala mbalimbali, vitabu na nakala, article na vitu mbalimbali wanakuwa wanasoma ili kutoa taarifa. Yeye alisema kwamba katika vitabu alivyovisoma vyote duniani, anasema hakuna kitabu kibaya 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 kama Biblia. Alisisitiza mara tatu, hakuna kitabu kibaya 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 kama Biblia. Kwa hiyo aliamini vitabu vingine vyote ndivyo vina maarifa mazuri ukizidi kitabu ambacho Biblia. Kwa hiyo alidharau uwepo wa Mungu ambaye amekitengeneza, sababu neno la Mungu ndo Mungu mwenyewe, ni pumzi yake. Kwa maana yake alikuwa amemtusi Mungu. Lakini Mungu cha ajabu alidhihirisha uwepo wake kwa kumpa adhabu kubwa sana yule dada. Muda mchache watu walimkuta tu yupo kwenye gari yake ameungua moto. Gari ni nzima, lakini yeye mwili wake hautamaniki. Ulikuwa utamaniki. Baada ya kutoa ile kauli, ndani ya muda mchache alikutwa amefariki yule dada. Mpaka leo hawajajua chanzo cha mauti yake tangu 2006. Kwa wengi ambao waliofahamu ile kauli yake, waliokuwa wamesikia, ndipo wakajua kwamba katika ile kauli yake aliyozungumza ya kukashifu kitabu cha Mungu ndio imekuwa sababu ya yeye kuchomwa. Sababu kama ingekuwa kuungua basi na gari ingeungua, lakini uliungua tu, mwili wake ulikuwa ni mweusi. Lakini pia kuna mtu anaitwa Kazuza, ni msanii maarufu sana, alikuwa msanii maarufu sana Brazil. Naye pia umaarufu wake ulikuwa ni sababu ya kumkufuru Mungu. Alikuwa yupo jukwaani anaimba, akawasha sigara moja akaivuta, nyingine akairusha juu, akamwambia Mungu, hiyo yako unaweza kaivuta. Kwa hiyo baada ya pale naye pia alifariki kwa kifo cha ghafla tu. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo watu mbalimbali wenye maarifa mbalimbali wanaweza wakawa wamemkufuru Mungu. Sababu kufanya vile maana yake unaona kama Mungu hayupo ni kitu cha kawaida, ni dhihaka kubwa. Kwa hiyo wote walikuja wakaona matokeo yake, na ndio pale ikatimia lile andiko la Wagalatia 6 sura ya 7 ya kwamba msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo walivuna matokeo ya upandaji wao katika kumdhihaki Mungu. Lakini sio wasomi wote ambao wameendelea kuziangalia hizi nadharia au watu maarufu. Watu wengine ambao wameamini sana kwenye science wamepitia katika kusoma, lakini baadaye wakafikiria wakaona kweli hivi vitu sio vya kawaida. Mfano kwa watu ambao tumejifunza mbalimbali, kuna mwanasayansi mkubwa sana anaitwa Isaac Newton, Mwingereza. Yeye ameandika vitu mbalimbali kuhusu science, lakini alipokuja kuandika vitu mbalimbali vinavyohusu atomic, maana yake chembe chembe za nani, tunasema chembe za kikemikali au za kikemia, alipokuja kuziandika alikuja akajitafakari kwamba hivi vitu vimetokea wapi, lakini alikuja akatokea mbele za watu akasema hakika kuna aliyezifanya hivi vitu ambao sio mwanadamu. Yeye alikuwa ni mwandishi, alikuwa ni mwanasayansi wa kwanza kuthibitisha kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo sio wote ambao waliamini kwamba Mungu hayupo, lakini wapo wanasayansi ambao walipata neema ya Mungu kwa kufikiria hivi vitu tunavyovisoma sio vimefanywa kwa akili ya kibinadamu, ni Mungu ndo amevifanya. Kwa hiyo Tunaweza tukaona kwamba Mungu yupo na anaishi na anaendelea kufanya kazi. Mwandishi anamaliza kwa kusema miili yetu sisi yenyewe ni ushahidi hai kwamba yupo muumbaji. Hebu tufikiri kwa akili. Tunamheshimu aliyeunda gari. Je, hatupaswi kumheshimu zaidi sana yeye aliyeumba miili yetu ya ajabu na ulimwengu wa ajabu tunamoishi? Kwa hiyo inabidi tutafakari, kama tunamheshimu aliyeumba gari, tunamheshimu aliyetengeneza magorofa, inapaswa zaidi kumheshimu yeye ambaye amemuumba mwanadamu na viumbe vingine. Wakati natafakari sana jana, najua nyumba zetu za Uswahilini hizi, nyumba ya pili watu wakawa wanaendelea kupiga mziki saa 6 usiku. Sasa nikamwambia Mungu, mimi kesho naenda kusimama madhabahuni asubuhi, inabidi niwahi. Sasa kama mziki utaendelea kupiga kweli mimi nitaamka mapema, nitachelewa kulala. Lakini nikasema ni bora hata umeme ukatike ili mradi niwahi. Lakini nikawaza nikasema mwenyewe simu yangu nimeweka chaji, umeme ukikatika simu yangu haitojaa. Sasa wakati sijamaliza hata kutafakari, wale watu luku iliisha, nikasikia taa imelia mita. Umeme uliisha. Sasa baada ya kulala nikaanza pia kutafakari uwepo wa Mungu, kwamba Mungu kweli yupo na anajibu hapo kwa papo. Kwa hiyo ilikuwa ni ushahidi tosha. Na wale sio kama naweza kusema kawaida, luku inaweza ikaisha kawaida tu. Lakini kwa kweli ile nyumba ni watu wakubwa sana wanaishi katika ile nyumba. Watu watatu wa ile nyumba ni watu wakubwa. Kwa hiyo kuisha luku katika nyumba kama hiyo sio kitu cha kawaida. Ilikuwa tu Mungu anamheshimu mtumishi wake kwamba nipo na ninakusikiliza na nitakujibu. Kwa hiyo nilichelewa tena kulala nilipokuwa natafakari uwepo wa Mungu kwa kile ambacho alikuwa amekitenda kwa wakati ule. Basi kweli ya wiki hii inasema waambie wengine kuhusu Mungu mmoja wa kweli na yale aliyokutendea. Kwa hiyo mimi nimeanza wiki hii kwa kuwaambia hicho ambacho Mungu amenitendea, lakini na wewe unaweza ukawaambia watu wengine vitu ambavyo Mungu amekutendea ili wapate kujua kwamba kweli Mungu yupo. Mungu awabariki sana kwa kusikiliza.